Uhali gani mtazamaji wa Mbengo TV, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Pimbi, naye ni mmoja kati ya watu ambao wapo hapa msibani kwa takriban siku ya pili sasa baada ya mama yetu kipenzi Grace Mapunda kuondoka duniani ama kumaliza mwendo wake ambao waliuanza tangu hapo mwanzo mpaka hivi sasa. Na katika watu ambao waliwahi kufanya nao kazi ni Pimbi, naye ni mmoja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kufanya naye kazi katika tamthilia ya Huba. Hivyo tukaona tuzungumze naye, pengine kuna story ambazo anazifahamu kumuhusu mama yetu Grace Mapunda ama Tesa, tunaweza tukamuita jina hilo. Tuko na Mr. Pimbi, tutazungumza naye. Mr. Pimbi, pole na msiba.
Asante sana, pole pia na
Sema asante. Pengine labda ungetuhadithia umemfahamu vipi mama yetu Grace Mapunda almaarufu kama Tesa?
mimi nilimfahamu kwa sababu yeye alikuwa maarufu mapema sana. Kwa hiyo nilikuwa namfahamu kama mwigizaji. Lakini baadaye na mimi nilipokuja kuanza kufanya hizi kazi tukafahamiana. Nakumbuka kwa mara ya kwanza kabisa mimi ndo nilimtafuta kufanya kazi yangu na akaifanya kwa moyo wote. Na alinipa ushirikiano wa hali ya juu sana. Tena kazi kabla haijaisha ananiuliza, baba vipi? Na kazi ikiisha ananiuliza, baba vipi? Hakuna kilichoharibika? Kama kuna kitu kimeharibika turudie tuweke sawa. Kwa hiyo hapo ndo nilianza kumfahamu na baadaye tukaendelea kufanya kazi nyingi mpaka tukakutana kwenye tamthilia ya Huba. Kwa hiyo alikuwa ni familia pia, kwa sababu hata mambo mengi tu ya kimaisha tuko tunaongea, naongea naye kama mama. Yes.
Natamani kufahamu enzi za uhai wake, kwa mara ya kwanza kabisa wewe kumtafuta kufanya naye kazi ilikuwaje?
Alinipokea vizuri, tofauti na watu wengi ambavyo walivyo. Mastaa wengi wanakuwa na usumbufu mkubwa sana. Lakini yeye alinipokea vizuri, hakukuwa kuna shida yoyote na tulifanya kazi vizuri, alinipa ushirikiano hali ya juu sana. Kwa hivyo mimi naweza nikasema tu marehemu mama yetu Grace Mapunda alikuwa na utu sana kuliko wasanii wengi. Sisemi wasanii hawana utu, lakini mama alikuwa na utu mno. Hata ukikaa naye, let's say wewe hufahamiki, yeye anafahamika, yeye huwezi kuona anaweka yale matabaka wala kuona zile nyodo. Lakini pia alikuwa ni mtu ambaye anaishi na jamii vizuri inayomzunguka. Hakuwahi kubagua kuonyesha kwamba yeye ni mtu ana jina, ni mtu mkubwa, ni mtu maarufu, sababu marehemu alikuwa na kila kitu. Nyumba, gari, ana maisha mazuri. Kwa hiyo kwa mtu mwingine na jina kubwa, umaarufu, kazi nyingi, kwa mtu mwingine ingekuwa ni kigezo cha kuanza kujisikia na kubagua wenzie, lakini yeye hakuwa hivyo. Yes.
Pengine labda tupate kufahamu pia baada ya kukutana naye kwa mara nyingine kwenye Huba, alikuwa ni mama wa aina gani? Mnapokutana kwenye set, alikuwa ni mtu wa aina gani enzi zake za uhai?
Alikuwa ni mcheshi. Alikuwa ni mcheshi, lakini pia alikuwa hapendi kuona sisi vijana tunaharibikiwa. Mara nyingi akikuona unaenda si sawa, atakuita, atakwambia maisha hayaendi hivyo, maisha yanaenda hivi. Au wakati mwingine unaweza ukawa unafanya kazi, labda una stress za nyumbani, yeye anajua kabisa kwamba wewe unafanya kazi lakini akili yako haiko hapo. Kwa hiyo atakuita kukuweka sawa, atakwambia mwanangu, ya nyumbani ya nyumbani, hii ni kazi, akili yako iweke hapo, kwa sababu ukipoteza kazi, ukifanya kazi vibaya, utapoteza kazi. Ukipoteza kazi, hata hizo stress hazitaweza kukusaidia. Kwa hiyo hamisha akili yako iweke hapa, focus kwenye kazi. Ukimaliza kazi anza kufikiria hayo maisha mengine. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye kiukweli hapendi kuona kijana, especially sisi vijana tunaharibikiwa. Alikuwa anakaa na sisi, anatujenga kiakili. Alikuwa yuko hivyo. Pia ni mcheshi mno.
Pengine labda kumbukizi ipi unaikumbuka kwa marehemu Grace Mapunda?
Nakumbuka mara ya mwisho kabisa mimi na yeye tulikuwa tumetoka kushuti Mbweni. Tumetoka kushuti Mbweni, tumerudi. Siku hiyo hakuondoka na gari yake. Kwa hiyo nikaa mimi na Mboto. Tukaa pamoja, tukamrashi mpaka hapa, tukamwacha. Kabla ya kushuka kwenye gari, tulikuwa tumekaa tunaongea vitu vingi sana, especially mipango ya kazi, na yeye mwenyewe alikuwa anatuelezea namna ambavyo anajiandaa kufanya kazi zake pia, na akawa anatuomba support. Tukazungumza vitu vingi, tukacheka hapo, tukamaliza, tukaondoka. Hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho. Baada ya hapo mimi nikasafiri nikaenda Arusha. Nikiwa Arusha ndo nikapata taarifa kwamba mama anaumwa.
Kwa hivyo nikaa nimerudi, na jana nikaa nimepigiwa simu alfajiri na bosi ambaye ndo bosi wetu sisi wa tamthilia Huba, yes, Azizi, kanipa taarifa ya msiba. Basi tukaja hapa kujumuika pamoja.
Kwa maana taarifa ya ugonjwa wake haukuipata kabisa?
Nilikuwa nayo tangu nikiwa Arusha. Nilipewa taarifa kwamba mama anaumwa, amelazwa. Yes.
Na ulifanya juhudi zozote za kufahamu nini hasa kinamsumbua?
Tunafahamu mama anaumwa kisukari, anasumbuliwa na maradhi tofauti tofauti. Kwa hivyo mimi nilichokifanya, sisi kwenye grupu letu la Huba huwa tuna michango yetu. Mtu akiwa anaumwa na nini. Kwa hiyo niliparticipate kwa mchango wangu, na kama ambavyo wana Huba tunavyofanya. Basi
Nini ambacho kitabaki kama funzo kwako kwa marehemu Grace Mapunda?
funzo kubwa ni utu. Utu na namna ambavyo yeye alivyoweza kumudu kuto kuchanganya ustaa na maisha ama jamii inayomzunguka. Wasanii wengi tunashindwa, tunachanganya mafaili. Ustaa wako unauleta mpaka katika jamii inayokuzunguka. Watu wengi sana umeona wanashindwa kujitokeza kwenye shughuli za kijamii. Watu wako radhi kutoka kwenye sherehe, kwenye maisha ya kula bata na nini, lakini kwenye shughuli kama hizi za msiba, maradhi na nini, watu wamekuwa wazito sana kujitokeza. Kwa hiyo hii inatupa funzo kubwa sana kwamba tunapaswa kujitokeza na kushiriki na jamii ambayo inatuzunguka, sababu mama alikuwa ni mtu ambaye hata likitokea jambo la kijamii utamkuta, msiba wa jirani utamkuta, msiba wa wasanii utamkuta, msiba wa huyu utamkuta. Alikuwa ni mtu ambaye kila sehemu utamkuta, kwenye sherehe, kwenye matatizo. Kwa hiyo hii ni funzo kwetu sisi. Yes.
Natamani pia uzungumzie hili kutokana na maisha aliyoishi marehemu Grace Mapunda almaarufu kama Tesa. Hakuwa mwenye skendo, hakuwa mwenye kutengeneza picha mbaya kwa jamii inayomzunguka. Kwenu nyinyi nini mmejifunza labda?
Nadhani wewe umeorodhesha kitu kikubwa sana. Mama hakuwa mtu wa story story sana mitandaoni. Aliheshimu, alijiheshimu, akaheshimu familia yake, akaheshimu tasnia yake. Na ndio maana umeona ameweza kudumu kwenye tasnia kwa miaka mingi sana, kwa sababu alijiepusha na stories zisizofaa katika career yake. Kwa hiyo niwaambie tu wasanii wenzangu, lakini pia nijiambie na mimi kwamba mama anaweza kuwa ni mfano wa kuigwa kwetu sisi wasanii. Tuishi vile ambavyo mama yetu aliweza kuishi. Kuishi na jamii na kuzunguka vizuri, kuishi na wasanii. Unaweza ukaona we pia wasanii wengi wamejitokeza mpaka wanamuziki. Kwa hiyo tafsiri ni kwamba mama anaishi na jamii inayomzunguka vizuri.
Mimi niseme asante na neno moja kwa familia.
Asante sana.
Neno moja kwa familia.
Mimi niwape pole wanafamilia, na mimi pia ni mwanafamilia, lakini niwaambie tuko nao pamoja kwa nyakati zote, msiba mpaka msiba utakapotamatika, lakini hata baada ya kutamatika msiba bado sisi tutakuwa pamoja na familia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu sisi mama kwetu alikuwa ni familia. Yes.
Asante sana.
Asante sana.